Kenya leo imenakili visa vipya 208 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita na kufikisha 104,201 idadi kamili ya watu walioambukizwa ugonjwa huo nchini. Wakati wa kipindi hicho, wagonjwa sita wa COVID-19 wameaga dunia na kufikisha watu 1,823 waliofariki kutokana na ugonjwa huo humu nchini.
Yapata siku 342 tangu ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa kwa mara ya kwanza nchini, idadi ya maambukizi inaendelea kuongezeka na sasa imefikia watu 104,201 kati ya watu 1,265,773 waliopimwa ugonjwa huo hadi sasa. Wizara ya Afya leo imetangaza kuwa wagonjwa sita wa ugonjwa huo wamepoteza maisha. Hayo yamejiri huku watu 208 zaidi wakithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kati ya watu 3415 waliopimwa ugonjwa huo wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita. Hata hivyo, wagonjwa 37 wamethibitishwa kupona ugonjwa huo katika kipindi hicho huku wengine 328 wakiwa wangali wamelazwa katika hospitali tofauti. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limeitaka Tanzania kuanza kuripoti rasmi maambukizi ya virusi vya korona na kutuma takwimu zake kwa shirika hilo. Tanzania ni mojawapo wa mataifa ambayo hayatangazi takwimu za ugonjwa wa COVID-19 ulimwenguni. Taifa hilo la Afrika Mashariki mara ya mwisho liliripoti takwimu kuhusu ugonjwa huo mwezi Mei mwaka jana, ambapo watu 500 walikuwa wameambukizwa na 20 wakiaga dunia. Mwezi Juni mwaka jana, Rais Magufuli alitangaza kwamba Tanzania haikuwa na virusi vya korona. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.